Maisha ya watakatifu. Hiki ni kipindi kitakachokuletea historia za watakatifu mbalimbali ambao waliishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu na wanadamu. Usikose kufuatilia kipindi hiki ili kujifunza mambo mema kutoka kwa watakatifu.
Yohane alipendelea sana kuwapa watu furaha. Maisha yake yalijijenga katika kutamani kusaidia na kuwafurahisha watu zaidi. Katika kijiji alichokuwa anaishi hapakuwa na mambo mengi ya burudani. Hivyo akaonelea kuanzisha michezo mbalimbali akiamini kwamba anaweza kuwavutia watu wengi sana. Katika kijiji chao, wanaume walitumia muda wao kucheza mpira uliochongwa kwa miti au walienda vilabuni kunywa pombe. Na wanawake walitumia muda wao kuketi majumbani wakati wa baridi, na wakati wa joto waliketi milangoni kubadilishana michapo. Watoto walijitengenezea michezo yao wenyewe na kusimuliana hadithi. Madhehebu ya dini nayo yalikuwa na nafasi yake katika nyakati zisizo na shughuli, lakini mwanasarakasi na mtenda mazingaombwe alipotokea, watu walimiminika kuangalia hata kama mambo hayo yameshaonyeshwa tena na tena. Yohane akaanza kujifunza ujuzi ili siku moja aje kuwa mwanamazingaombwe mkubwa. Sababu ya yeye kutaka kuwa mwanamazingaombwe ni kuwafundisha katekisimu. Huo ndio ulikuwa utashi wake mkubwa, ndicho kitu alichowania kufanya katika maisha yake. Yohane alimwambia mama yake juu ya wazo lake hili, na mama yake akamruhusu, lakini alimwambia asitegemee kupata fedha yoyote kutoka kwake. Yohane alikubaliana na hayo yote, hivyo akaanza kukusanya fedha kwa kutumwa huku na huko, na pia alikuwa fundi wa kutengeneza mitego, vijumba vya ndege, kofia za majani na pia kuwakamata ndege. Vitu hivi vyote alienda kuuza mnadani na kujipatia pesa. Basi Yohane akaitisha watu kwa ajili ya kufanya onyesho lake la kwanza, na alifanikiwa kukusanya watu kadhaa. Kulikuwa na watoto na watu wazima 12 tu. Basi alisimama juu ya kiti na kujaribu kuhubiri mahubiri ambayo aliyasikia kanisani asubuhi. Na mtu mmoja alimpinga kwa kumwambia hawakuja pale kwa ajili ya kusali. Pia sio sahihi kwa yeye kuwafundisha watu waliomzidi umri. Yohane bila kusita akamjibu, nimetayarisha onyesho zuri kwa ajili yenu, lakini kwa kuanza tutaanza na mahubiri, kwa sababu hii ni sehemu ya onyesho lenyewe, na kama hamtasikiliza basi hapatakuwa na onyesho. Watazamaji wote walisimama upande wa Yohane, na yule aliyepinga hakuwa na mtu wa kumuunga mkono, akaondoka peke yake. Basi Yohane akaanza onyesho lake, na alikuwa na maonyesho mbalimbali. Kwa ujumla maonyesho yake yalikuwa na faida kubwa, sio kwa sababu ya ile fedha kidogo aliyoikusanya kulipia vifaa, la, bali hasa kwa kuwaburudisha watu, mafundisho. Pia ilimsaidia Yohane kudhihirisha vipaji vyake na kumtayarisha katika njia ya utume iliyoanza kudhihirika kwake. Maisha ya Yohane Bosco hayakuishia hapo. Yaliendelea kuwashangaza watu katika matamasha yake. Leo katika historia ya maisha ya Mtakatifu Don Bosco tutaishia hapa.
Simunibadilishie jamani. Jina langu ni Betha Deus Wambura, ni mwanakwaya ya Mtakatifu Don Bosco, parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Kimanga.
Mama yake Mtakatifu John Bosco aliitwa Margareta. Baba yake, ukweli jina silikumbuki vizuri. Seme silikumbuki. Anodi, nitajie baba yake huyu mama anaitwa nani? We Francisco.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Elizabeth Amashi, ni mwanakwaya Mtakatifu Don Bosco Kimanga. Naimba sauti ya pili. Baba mzazi wa Mtakatifu Don Bosco anaitwa Francisco, mama mzazi wa Mtakatifu Don Bosco anaitwa Margarita. Asante.
Endelea kufuatilia historia ya Don Bosco mpaka mwisho wa uhai wake kupitia kipindi cha historia ya watakatifu kwenye chaneli yetu ya Don Bosco Media.